Lakini naomba jamani, mie sina ndugu, sina nini baba, niko peke yangu. Leo mie mnataka nyie mniondoe, mimi nitakwenda kukaa wapi? Nitakwenda kwa ndugu gani? Embu nikakae porini. Ndugu zangu, naomba ndugu zangu, mie sijiwezi. Macho sioni hivi, maji kuchota tabu. Unaingia jikoni, sufuria unachukua unga unatia ndani ya sufuria, kumbe unga unajaza jikoni. Haya, pana maana gani?
Kuna mazao yetu yameshakaharibiwa, miwa imeshakasukumwa, yani mihogo, kila kitu. Mpaka sasa hivi watu tunalala na njaa kwa sababu ya huu ukuta, na mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kuweka uharibifu. Na leo nimewaambia kwamba jamani, mwishoni nitamtafuta mkandarasi aliyewekeza kwa sababu ya matatizo yenu mnayotufanyia. Mbona msifanye kazi zenu kwa utaratibu? Basi pale tukajaribu kama kuwekeana mikwala. Sasa tunawaomba wahusika hawa wakandarasi wa huu polesheni ya ukuta huu wanatufanyia mambo sio, na huu ukuta hatukupewa taarifa katika kuwa kwamba kuna mwaka fulani mtakuja muondolewe. Kuna maana mpaka sasa hivi tuna
Sisi tulishajiona ni wakazi kwa baada ya rais kupita kwenye maeneo haya akakuta tupo, na wakati huo mwekezaji Kirua alikuwa akitaka apewe ili eneo lote. Kirua alinyimwa kwa wakati huo, akaambiwa asiweke wawekezaji mfukoni mwake. Serikali inayo maeneo mengi mazuri sana wanaweza akampa. Kwa hiyo Kirua akapewa eneo dogo. Cha msingi tumeshangazwa sasa hivi ukuta umepita unazungushia maeneo yetu ndani, na huko tuna mali zetu, hatujui hatima yake. Tumejitahidi kuuliza kwa wenye viongozi wetu wa serikali za mtaa, wa kata, lakini kila mtu anakuambia mimi sio msemaji, mimi sijui. Tumechukua jukumu leo la kwenda
Muomba sisi hapa ndo wakati tumezaliwa hapa ingine, na watoto tumezaliwa hapa mikoa kubwa, hawa wote wamekuja nyuma, mimi ndio mkazi. Manake mimi kumbo kazaliwa mbeleko yake nimebebewa, nimekuwa mkubwa, nimealika watoto wangu wakubwa, leo ananifukuza niende wapi? Atutafutie eneo la kwenda. Hivi sasa hivi tunahangaika kweli, na kila siku hata usingizi hatuupati.
Magufuli Nyerere na wakati ametupa sisi eneo hili alisema iwe mvua au iwe masika, nikute basi msilalamike njaa, nikute chakula mnacho. Sasa baada ya kupewa pia na alituahidi vitu kwamba kutengeneza pia barabara na shule, lakini baada ya kuondoka yeye tunaona tunavamiwa, mara tunajengewa ukuta kama hivi mnavyoona, hatujui hatima yetu. Unajua hata kama ni utaratibu unachukuliwa kwa ajili ya hata kama ni uwekezaji, utaratibu upo kwamba yule anaye mwenye ardhi mmiliki wa pale lazima apewe taarifa kwa tunafanya hiki 1 2 3.
Sasa eneo hili la wananchi wa Kikongo wanalolalamikia ni eneo maalum kwa ajili ya viwanda, na serikali ya awamu ya tano, tunamshukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli alishawahi kutembelea eneo lile. Lile eneo ndio kuna kiwanda kikubwa kile kinaitwa Kirua Steel Industry, kiwanda cha nondo, na kuna viwanda vingi vya vifungashio viko pale. Hayati Magufuli alivyokuja alipata fursa akaongea na wananchi, na wananchi wakamweleza haja yao kwamba pamoja maeneo yale ni ya serikali chini ya wizara, lakini wao kama wananchi wangependa na wao waweze kupata maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali.